Na Leila Mohamed kwa taarifa hiyo. Na kama umefuatilia kwa karibu mtazamaji, hiyo hotuba ya rais mpya, hapana shaka kwamba Rais William Ruto ameanza kuchapa kazi mara moja dakika chache tu baada ya kushika hatamu za uongozi kwa kutangaza na kutekeleza amri kuu kadhaa. Rais Ruto alianzia katika idara ya mahakama kwa kuwateua majaji 6 ambao mtangulizi wake alikataa kuwateua licha ya maagizo kadhaa ya mahakama na kilio cha tume ya kutoa huduma kwa majaji JSC. Pia rais mpya amezungumzia masuala mapana kuhusiana na uhuru wa polisi na kusimamia fedha mikononi mwa inspekta mkuu wa polisi na taasisi zingine. Kadhalika ametangaza bei mpya ya mbolea kwa wakulima kutoka 6,500 hadi 3,500 kama anavyoripoti sasa Duncan Khaemba.
Rais William Ruto ameanza kuchapa kazi bila hata kumimina glasi ya maji ghafla tu alipokabidhiwa hatamu za uongozi na rais mstaafu sasa Uhuru Kenyatta. Alianza kibarua chake huko mahakamani ulikotolewa uamuzi wa kuidhinisha ushindi wake, asasi anayosema ataheshimu maamuzi yake kila wakati ili kuipa uhuru wake wa kikatiba na demokrasia.
My administration will scale up the budgetary allocation to the judiciary by an additional 3 billion shillings annually for the next 5 years.
Na hakukomea hapo, alionekana kumshambulia mtangulizi wake aliyeketi kando yake alipoangusha kombora lingine.
Further demonstrate my commitment to the independence of the judiciary, this afternoon I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago by the Judicial Service Commission. And tomorrow, I shall preside over their swearing in so that they can get on with the business of serving the people of Kenya.
Kisha akalenga huduma ya polisi aliyosema utendakazi wake umekuwa ukihujumiwa na afisi ya rais.
I have instructed that the instruments conferring financial autonomy to the National Police Service by transferring their budget from the Office of the President and designating the Inspector General as the accounting officer be placed on my desk for signature this afternoon.
Kuhusiana na changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana, utawala mpya umeahidi kuanzisha bustani ya kiviwanda huko Dongo Kundu na Naivasha haraka iwezekanavyo.
This afternoon, I will be issuing instructions for clearing of goods and other attendant operational issues to revert to the Port of Mombasa, as I made a commitment.
Hoja kali ya kupanda kwa gharama ya maisha, Amiri Jeshi sasa amesema mbinu ya utawala wake ni kuwawezesha wazalishaji wa vyakula.
For the short rains, we have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50 kilogram bag, down from the current 6,500.
Mambo na elimu, habari ni kwamba mabadiliko makubwa katika sekta hiyo yamo njiani wakati wowote, huku mtaala mpya wa CBC ukionekana kuelekezewa mkuki.
Public participation is critical in this matter. I will establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. I assure all that there will be a solution to the matter before then.
Na kuhusiana na uchaguzi uliokamilika sasa, rais akisema kuwa ni sharti afisi za umma ziheshimiwe, huku akionekana kuangazia tume ya IEBC. Ruto amemteua rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa mjumbe wake wa amani katika taifa la Ethiopia na maeneo ya maziwa makuu.
Kuapishwa kwa William Ruto kama rais wa tano kunafikisha kikomo safari ya uchaguzi wa mwaka 2022, lakini ndio mwanzo wa safari yake mpya, safari ya kuweza kulileta taifa pamoja na kupeleka uongozi wake kwenye kiwango kingine. Duncan Khaemba, NTV, kutoka uwanja wa michezo wa kimataifa wa Kasarani.